Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Julai 10 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tuzamie magazeti mbalimbali Tanzania, habari zilizokupa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asman 9 Niuweza TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianzia kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni bomoa bomoa mpya kutikisa, itahusisha wakazi wa Kimara walioingia ndani ya mita 90. TANROADS yatoa notisi kwa watendaji, DC asema hana taarifa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Gwajima atoa kauli kuenea kwa corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mwigulu wapeni leseni maduka fedha za kigeni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wamiliki mabasi wachongewa kwa RC makala. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Sababu wanaume kudaiwa kukimbia malezi ya watoto. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti ya Mwananchi. Mapya yafichuka moto ulioteketeza shule 7 mbaroni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Jaji, maelezo ya Mbowe ni halali lakini haikuwa busara. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Simulizi ya Debora Mwenda na kipindi cha mama na mwana RTD. Habari kamili katika ukurasa nambari 9 ndani ya gazeti la Mwananchi. Zamia upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, wanawake wasomi waungana na Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wasisitiza Watanzania kutojiingiza katika chokochoko, wataka amani na utulivu idumishwe ili kuleta maendeleo. Madaktari wataja mbinu kuzuia mimba isiharibiwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mlozi awataka wake kuwakanya waume zao. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, tusubiri maiti ziokotwe mtaani. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mbowe apoteza kaka kwa corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 vile vile ndani ya gazeti la Nipashe. Treni ya umeme kuanza Dar es Salaam. Tutaka kusoma habari kwa undani zaidi, jipatie nakala ya gazeti la Nipashe. Simba Yanga moto kuwaka. Habari kamili katika ukurasa nambari 24. Treni kurejesha leseni za maduka ya kubadili fedha. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Nyumba za polisi zilizotekelezwa kuanza kutumika. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Tamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, acheni michakato isiyo na tija, Aweso. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tahadhari vyama vya siasa, Jaji Matungi avitaka kuacha siasa za uchochezi, vyatakiwa kufuata sheria katika utekelezaji wa majukumu yake, asema anavifuatilia katika uendeshaji wa itifaki katika kazi zao. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Simbachawene aruhusu askari kuanza kuishi nyumba za daa za kisasa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali kujenga daraja la mto Malagarasi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tuzamia katika upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, Yanga raha sana. Kashasha agusia usajili wa Simba. Simba yatega kombora zito yashtukia janja janja. Juma afunguka mazito Yanga. Liva yapata chimbo jipya. Da maskini polisi Tanzania. Usajili top 6 balaa. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ili Niuweza TV, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.